Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Niseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu ndio utakuwa tayari umeshajiunga nasi na utakuwa unapata video zetu punde tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, kwenye Nyundo Sports leo tunakusogezea taarifa ambayo inamuhusu mmoja ya wachezaji wa Da Young African. Hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, ambapo kama siku mbili tatu hivi nyuma kulikuwa kuna tetesi fulani hivi Saido pamoja na Dickson Ambundo waliweza kusimamishwa ama kufukuzwa kwenye klabu ya Yanga kutokana na kitendo chao cha kwenda sehemu ambapo hapajajulikana muda ambao wenzake walikuwa klabu. Lakini siku ya leo kwamba Da Young African waliweza kuposti taarifa ambayo inamuhusu Saido kama Saido, na kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram klabu ya Yanga waliweza kuposti ujumbe ambao ulisomeka kwamba taarifa kwa umma, uongozi na klabu ya Yanga wanapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga. Saido Ntibazonkiza alimaliza mkataba wake wa utumishi leo siku ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022, ambapo alitumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga kama Yanga tunamshukuru sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichoweza kuitumikia Yanga na tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake ya soka kule ambapo anakwenda. Taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022. Bana, hiyo ndo ujumbe ambao Da Young African waliweza kuposti kwenye ukurasa wao Instagram, ambapo walikuwa wanatoa taarifa ya kwamba Saido Ntibazonkiza kuanzia sasa si tena mchezaji wa Yanga kama Yanga. Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa Yanga na haijulikani kwamba atakwenda wapi. So kwa na maswali mengi sana watu wanaweza kujiuliza kwamba kweli kwamba Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake kwa amani au ni kwa sababu tu kwamba alishasimamishwa na ndio maana akaweza kufikia kuamua uamuzi huu. Mwisho wa siku nobody knows kwamba hakuna anayejua. Saido Ntibazonkiza mwenyewe ndiye mtu pekee anayejua tu. Tutakachokifanya kwamba tutajaribu kumtafuta Saido ili mradi tuweze kupiga naye story au kumuuliza kwamba ni kweli uamuzi wa yeye kumaliza mkataba mpaka kufikia hatua Yanga kutoa tamko lile, maana yake kwamba mkataba umekwisha ama aliongea kutokana na yeye kusimamishwa. Yote kwa yote, kitu cha pekee ambacho natakiwa kufanya tu ni kubaki Nyundo TV ili mradi kuweza kupata mwendelezo kamili kuhusiana na taarifa hii. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Mbali na hivyo, unaweza kaangusha comment yako kwa chini hapo kuongea lolote ambalo unahisi linahusiana na taarifa hii, ama unahisi litakuwa poa, ama neno ambalo lolote ambalo unaweza kumwambia Saido, kwa sababu ndio hivyo tena, Saido sio mchezaji wa Yanga. Ama wewe una mtazamo wako ni nini na kwamba Saido kweli mkataba wake umeisha ama ameamua maamuzi yale baada ya kuwa alisimamishwa? Bwana, hii ni Nyundo TV.